Na seneta wa Siaya James Orengo ametaka naibu wa rais William Ruto kufikishwa mbele ya kamati ya bunge kueleza kinaga ubaga ukuruba wake na mfanyabiashara kutoka Uturuki Harun Aydin. Wakati huo wakili wa Aydin amepuuza madai ya serikali kwamba kulikuwa na ushirikiano wa kumuondoa Harun Aydin katika taifa la Kenya na la Uturuki.
Ujio na ufurushwaji wa mfanyabiashara wa Uturuki Harun Aydin bado unaendelea kuzua gumzo, huku wengi wakionekana kutoridhishwa na sababu kuu za Aydin kuwa humu nchini. Seneta wa Siaya James Orengo akitaka naibu wa rais achunguzwe kuhusu usuhuba wake na Aydin.
We must summon Ruto before the parliamentary committee to speak on these matters and give us an answer if he's being truthful.
Orengo akidai kwamba uwepo wa Aydin haukuwa bure.
It has been established that this is a process of money laundering. How can you have business in Uganda instead of leaving Turkey and going to Uganda directly? You pass through Nairobi. They were trying to create a network for money laundering.
Why would we apologize for doing what we agreed we were supposed to do? Because we were in communication with the Turkish government throughout. We surrendered their citizen to them as we had agreed with them. Why would we apologize?
Huku utata huu ukiendelea kusheheni, wakili Ahmed Nasir Abdullahi anayemtetea Harun Aydin kupitia mtandao wa Twitter alionekana kukinzana na matamshi ya jana ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Nikimnukuu, serikali ya Uturuki haikuagiza serikali ya Kenya au kutuma ombi lolote kumhusu mteja wangu Harun Aydin, mwisho wa nukuu. Wakili Ahmed Nasir akikosoa kwamba hakukuwa na mawasiliano baina ya mataifa haya mawili kuhusiana na utata unaomzingira mfanyabiashara Harun.
Since this man was deported, there has been no statement or protest from the Turkish embassy. No note of protest or from the Turkish government, because they know his habits.
Mfanyabiashara huyo alishikwa katika safari ambayo ilimhusisha naibu wa rais William Ruto, huku baadhi ya wandani wa Ruto wakidai kwamba ni siasa za kuzima ari yake ya kuwa rais wa Kenya mwaka 2022.